Hey. Rafiki yake akasema nina moyo. Kweli wewe ni mwana? Ndio. Akasema tafuta 60,000 twende nikupeleke. Akatafuta 60,000 akasema twende, ni rafiki wa damu. Wakaondoka kule Mbeya wakafika maeneo ya Mbozi. Unaingia ndani ndani, kuna mganga mmoja yuko huko. Unapofika pale unatoa 60,000 ndio unapewa maelezo. Alipofika pale na huyo aliyekupeleka natakiwa arudi. Kwa hiyo alipofika pale bwana akamwambia tule mganga mzee, nimekuletea mteja, mimi narudi. Wewe utaendelea. Akamwambia bwana, hapa ndio penyewe utasikia maelekezo yote, maana mimi haitakiwi nikae. Utakachosikia ukifanye, maana nilikuuliza sehemu naweza. Kwa hiyo rafiki yake akaondoka, ni mfanya biashara maarufu. Alipoondoka yule mganga akamwambia yule kijana, umeambiwa ni shilingi ngapi? Akasema 60,000. Umekuja naye? Ndio, lete. Akampa. Akamwambia twende kwenye chumba cha ukarabati, kajumba tukanyasi kako nje tu. Akasema wakaingia. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Sikiliza. Walipoingia akamwambia unahitaji nini? Akasema na mimi nahitaji niwe na maisha mazuri kama rafiki yangu, maana tumesoma wote, lakini mimi napigana maisha, yeye ametoka, mimi bado niko foreni haisogei. Akasema okay. Akasema sasa kaa hapo. Akaleta chungu kidogo cheusi akakiweka mbele yake, kikawa kinamtazama chungu namna hii. Anasema kinamtazama namna hii chungu. Unisikilize, wengine unanisikiliza ndani ya Tanzania na nje ya nchi, unayapitia haya, hauna majibu ya maisha yako, mtoa majibu amekuja. Akaingia yule mzee akampa kisu kikali sana, akamwambia naomba ushike hiki kisu. Akamwambia kaa kwenye hicho chungu unakiangalia. Anasema na utakapokuwa unakiangalia hicho chungu utakuwa kama unaangalia video. Anasema kwenye hicho chungu utakuwa unaona vitu vya ajabu vinaanza kukatisha. Akasema wataanza ndege watapita, wataanza wanyama, watakuja binadamu watapita, wengine wafahamu, wengine wafahamu. Anasema chochote kitakachopita hapo ukikiona kimesimama kwenye chungu kimeganda, usije ukapoteza dakika moja. Hicho kilichoganda, iwe ni ndege, iwe ni nyama, iwe ni binadamu, uchome kwenye hicho chungu na kisu. Akasema sawa, mimi natoka hapo. Akasema unaweza ukakaa hata nusu saa. Unapenda nikwambie? Wiki hii nitakupa siri nyingi na ubabe. Na wiki hii pia Bwana amenipa vitu vya kukuambia. Nimezaliwa kwenye familia ya kichawi mwenzio, na ndio maana nina hasira na wanga kweli kweli. Na kwenye familia yetu wote nimefagia, wote wanga tumezika. Kwa ninaposema kama una ndugu mchawi jiandae msiba. Wewe ongea unatabasamu, palwako mwambie yako palwako. Kama una ndugu mchawi ndio misiba inaongozana, mwambie. Mbona hapo hamuongei, yanawahusu? Mwambie jirani yako vumilia. Unapenda niseme? Yule kijana akakaa kwenye chungu. Mzee mganga ametoka nje yuko peke yake kwenye kale kajumba. Chungu kikabadilika kweli. Zikaanza kupita ndege, wanapita wanapotea. Wanapita kuku wanapotea. Wakaanza kupita wanyama, mbuzi, ng'ombe, wanapotea. Anatazama tu kijana ameambia chochote kitakachoganda uchome. Ametulia. Wakapita mbwa, wanapita mbwa. Wanapita mbwa na mikia yao, wanapita nyau. Anawaona wanakatisha. Wanaanza mbuzi wanapita, wanaenda. Wakaanza binadamu hawafahamu. Wa kila namna mtu wanapita kwenye chungu, waganga. Shida. Jana tumepanda gari tukapanda na bwana mganga. Ameshika kamti, sijui alikuwa anakuja kutibu nani huko. Ameshika kamti kana nyota nyota nyekundu kwenye kamti. Amekavarisha hivi hivi, amevaa mahindi. Kijana mdogo tu. Nikatamani ni mulambe ngumi. Tumekaa na bonge la neema. Nikamwambia bonge, unamuona kenge kiroboto mende sisimizi chawa. Kasema sijui ni mulambe ngumi, lakini enewe nikimulamba ngumi za usoni serikali ipo yenyewe haitambui haya mambo. Sasa nitakuwa na mulamba za kiroho, lazima akishuka aanze kuhalisha. Kijana mdogo tu. Bwana sifiwe. Siwapendi kama ni Wakapita watu, akaanza kuona anaowafahamu, mama yangu. Wanapita wajomba zake, wanapita shangazi zake, mama zake wadogo, wanapita wadogo zake, wanapita dada zake, kaka zake, mama yangu. Akasema sasa hapa inakuwaje? Wakapita, akapita mama yake, na kumbe anampenda mama yake yule kijana. Hakuna mtu naye adui anataka unachokipenda. Akapita mama yake, alipopita anataka kwenda, anasema karudi nyuma kwenye kile chumba, alafu akamtazama yule kijana akaanza kutabasamu. Na aliambiwa yeyote atakayeganda umchome. Sasa anataka kuchoma, aliyeganda ni mama yake, ni mama yake. Alafu mama yake anatabasamu. Akasema nichome, yeye nikachoma mama akafa. Akatoka nje akamwambia, wewe mzee, mzee, mzee. Yule mganga akasema, nini? Kuna nini? Naomba niulize, naomba niulize. Njoo mara moja. Yule mzee, kuna nini nimekwambia? Akasema, nitaka niulize aliyeganda hapa ni mama. Sasa nimetaka niulize, je, nikichoma kinatokea nini? Nisije kachoma hapa nikakuta mama kule kafa, nimeona niulize kwanza ndio nichome. Yule akasema, shida, haujaambiwa? Si mwenzako alikuuliza una moyo mpana, una moyo wa kuhimili, ukasema ndio, choma. Sasa niambie nikichoma, nakwambia choma. Unataka ujue nini? Mganga amefiatuka. Yule kijana moyo mzito akasema, hapana, kama uniambie sichome. Anasema choma hapo. Yule kijana anatetemeka. Alipotetemeka kwanza pale pale anasema kisu kikadondoka, akakimbia. Anatoka pale yule mzee, wewe kijana rudi hapa, kama hujachoma yaliyo yatakayo kukuta sijui. Na usipochoma ili usitoboe siri, unapokutana na vichaa huko barabarani unafikiri vichaa. Ukitoka kwa ule mzee ndio vichaa wengi wametengenezwa, ili ukifika barabarani uwe kichaa usitoboe siri. Kwa hiyo akasema kwa sababu haujachoma utakuwa zezeta bubu ambaye hautaongea, ili usije ukatoa vitu vya hapa. Kijana amekimbia, yale maneno ameyasikia, akakimbia akaenda pako mama anaingia ndani, mama, mama, anamkuta mama anaosha vyombo. Nini wewe mtoto? Mama uko hai? Uko hai mama? Anaweza. Mama sio mtoto vipi? Mbona siku kuna nini? Mama uko hai mama, nisamehe. Mama nisamehe. Mama kuna nini? Akasema mama, hivi naweza nikafa wakati wowote mama. Naomba ukae chini mama nikueleze. Akaanza kumwambia rafiki yake alivyompeleka, afadhali akamweleza kabla ya kitu chochote. Akamwambia hivi, mama, wakati wote naweza nikapatwa na lolote. Yule mama ni mtu ambaye ananishirikisha kwenye maombi kwa lolote. Alipoambiwa yale mazito, akanyenyua simu ananipigia, akasema, Pasta Mwahangila, kwa gharama zozote, mahali popote, hata kama ni mkoani, niko tayari kwa nauli ya ndege, lakini ninataka ufike nyumbani haraka sana. Uko wapi? Nina jambo ambalo halitakiwi lilaziwe damu. Ninakuomba pasta, kwa gharama yoyote, uko wapi? Nikamwambia mama, afadhali umenikuta niko hapa hapa mkoani. Akasema washa gari pasta, ninakuomba nyumbani pasta. Nikawasha gari, nikajua hapa kuna ngoma inaingia kwenye 18 mwanangu, lazima nikaicheze kamanda niingie. Nikaingiza gia, nikawasha gari huyo pia, nikaingia pale pa nakuta wanatetemeka. Anasema baba, nimekuita msikilize mwanangu, kijana wangu anatafuta maisha, hebu sikiliza aliyomkuta. Nikasema eleza. Yule kijana akaniambia, akasema pasta, ninaomba msaada wako, mimi naweza nimeambiwa nimekuwa kichaa tena zezeta, basi ongea, lakini nimeshaongea pasta, naweza nikafa. Nikamwambia my friend, haleluya, haleluya. Nikamwambia mbeba majibu anaitwa Yesu, amebeba majibu ya maisha yako. Nikamwambia sikiliza, haufi wala utakuwa kichaa, ila Yesu alikuwa anataka uokoke, maana umekuwa mbishi, tumekushuhudia na mzazi wako, hautaki leo unaokoka kwa lazima, umekuwa bishi, ila unaokoka kwa viboko, Haufi, ninakuombea na Yesu amebeba majibu ya utajiri wako. Nikamwambia piga magoti, nikamwongoza sala ya toba, nikamwombea, nikamwambia haya, nielekeze sasa kwa bwana mganga ni wapi? Lazima fisi akabidhiwe bucha. Unapenda niseme? Tikise jirani yako, mwambie habari ya saizi, mwambie majibu yako yamekucha, mwambie aliyebeba majibu Yesu amekucha. Haleluya, haleluya, haleluya. Nikamwambia kijana, wewe nipeleke ukanionyeshe na wewe urudi. Si wewe walikupeleka walirudi? Na mimi nipeleke alafu wewe utarudi. Unapenda niseme? Nampenda Yesu wa Galilaya. Haleluya. Nampenda Yesu Galilaya. Yeye hakuna chochote anachoshindwa, yote yanawezekana. Yule kijana nikamwambia tukapanda gari, huyo akanipeleka akanielekeza, nikamwambia wewe usifike, wewe rudi. Rudi, nikasini pale, rudi. Akarudi na mimi nikaenda pale. Na mimi nimeshika 60,000. Bwana sifiwe. Na mimi nimeshika 60,000. Nikaondoka mpaka kwa bwana mganga. Nikafika pale, nikasema nimeelekezwa na rafiki zangu. Na mimi nimekuja, kuna marafiki zangu wamesoma, tumesoma wote, lakini wenye wana maisha mazuri. Wameniambia nini? Akasema umepewa habari za hapa? Ndio. Umeambiwa una moyo mpana? Ndio, nina moyo mpana. Unapenda niseme? Tikise jirani yako, mwambie kamanda Yesu aingie kwako leo. Mwambie amebeba majibu yako. Mwambie machozi yako yanakwenda kwa furaha. Mwambie yale yaliyokuliza hutayaona tena. Mwambie adui yako anakufa badala yako. Mwambie hata kama ni adui ni ndugu yako anakufa. Mwambie hata kama adui ni baba yako anakufa. Mimi askofu sina habari ya muombea adui yako aishi siku nyingi, sina maombi hayo. Mimi ninanyonga katika jina la Yesu aliye hai. Maana ukiombea adui ukavunja mguu mchawi, kesho anakuja na mguu mmoja. Anasema lazima nimmalize, lazima nimmalize. Amefunga POP. Ukipiga mchawi ukavunja mkono, anakuja na mkono mmoja. Alifikiri ameniweza, nammaliza. Na ukipiga ukang'oa jicho, anakuja na jicho moja. Lazima. Bwana sifiwe. Daudi alipompiga Goliathi, nigonge nisigonge, nagonga msumari wa inchi 12, mwambie yako hii ni tobo tobo. Alipopiga Goliathi, Goliathi alipodondoka chini, Daudi likamwendea, nikasema huyu anaweza akawa amezimia. Wakapeleka hospitalini, akafufuka tena, akarudi kututesa. Sasa ili nijue Goliathi wa maisha yangu amekufa, lazima nikate kichwa. Akachukua upanga akakata kichwa, kusema akakata kichwa. Weka mkono namna hii, sema katika jina la Yesu. Sema leo siku ya kwanza ninatenganisha kichwa na kiwiliwili cha adui kwa jina la Yesu aliye hai. Nakata! Nakata! Piga makofi, makofi, makofi. Hey, Mungu akamwambia Musa, waambie wanangu, nikipiga pigo lile la kule, hawa jamaa watawarudia. Sasa ninapiga pigo lingine tu hapa. Hawa Misri mnaowaona leo hamtawaona tena milele. Hautawaona tena milele. Sema adui yangu bye bye. Mwambie adui yangu bye bye. Sema unakufa badala yangu. Unakufa badala ya biashara yangu. Unakufa badala ya ndoa yangu. Unakufa badala ya kazi. Unakufa badala ya watoto wangu. Kwa jina la Yesu aliye hai. Nikaenda pale, akaniambia umeleta hela ile walio, nikasema pesa ipo mzee, hamna shida. Akasema twende kwenye chumba cha ukarabati. Tukaingia, chungu kimekaa. Akasema hicho chungu utaona kila kitu kinapita hapo, kitakachoganda sawa sawa. Nikasema sawa sawa. Bwana sifiwe.
Na nikamwambia Yesu, hela nazo hizi nazo ni mtego. Nimempa hela zile, akishika tu hela ameshika ni moto wa damu ya Yesu. Ili mradi ameshika hela zilizotoka kwangu, ameshika ni moto. Ninataka damu igande kama inayoganda wanaochanjwa chanjo huko Marekani wapi, igande. Ameshika hela, nikaingizwa kwenye kachumba, na mimi nimekaa nasubiri vitu vianze kupita pale. Nikasema sijawahi ona, unapenda niseme? Yeye amesema nichome hiki kinachoganda. Nikasema mimi Bwana Yesu, kila kinachopita mimi nachoma. Ikipita nguruwe nachoma, ikipita nyau nachoma, ikipita umbwa nachoma. Haleluya! Piga makofi mpaka mbinguni wasikie. Mwambie kunapenda kuwa mbabe. Mwambie unaweza kuingia kwenye kabanda kama hako. Mwambie sasa unapewa ubabe leo, utaingia kama vipo. Nikatulia pale, nikasema chochote mimi ikipita nzi nachoma. Nimesema kinachoganda. Nimetulia pale mimi, haijaanza hata kupita, nimeanza na chungu chenyewe. Nimeanza na chungu kwanza, wewe mwenyewe chungu umeganda. Wamesema kitakachoganda wewe ndio uliyeganda. Na kuchoma mwenyewe. Nikachoma chungu, choma tena, nikachoma. Halafu nilipochoma nikatoka nje. Mganga anasema umemaliza? Nikasema kila kitu, wala si haki. Haleluya! Waliopanga ufe wafe wao, wamepanga mabaya wapate wao. Yesu amebeba majibu yako. Haleluya! Piga makofi mpaka mbinguni wasikie. Piga koro, sema ye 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 ye. Piga kelele, sema fire. Nikaondoka, mganga nani, umemaliza kila kitu? Nimemaliza. Haya, nenda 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 nenda. Nenda, umechoma kila kitu. Kila kitu. Ninapoondoka ameshika hela yangu, kumbe ameshika ni moto damu Yesu. Moto damu Yesu. Anaingia kwenye kile chumba, anakuta chungu nyanga nyanga. Anapokishangaa chungu, mimi nimechoma mpaka chungu. Anashangaa chungu, anashangaa mwili unaanza kupoteza nguvu. Ana paralyze. Pale pale mwili unatetemeka, ameshika hela za mtakatifu wewe. Yeye alijua ameshika hela, kumbe ameshika uchawi wa mlokole. Usicheze na mlokole. Wanasifiwe. Wakabeba ndugu zake, wameenda pale, mtu hatoki kwenye kale kajumba. Watu wasema jamani, yule mtu hatoki mle. Tangu jana tunaona yuko mle. Wanaambia, wanaenda wanakuta mtu amelala, hamna kitu. Wanaenda ndugu zake alisha paralyze, yuko mle tu na tuhela tuko hapa. Hey, hizi hela zije kwa ndio bomu hizi. Chomeni hizo hela, chomeni. Choma. Wakamhamisha, wakaondoka naye. Walipoondoka naye, sijui kilichoendelea, kama alikufa. Nikamwambia Yesu, nafuta jina lake. Ametoa kafara za watu wengi sana, sasa anatolewa yeye kafara. Nikarudi, yule kijana ni salama. Nikamwambia, mbeba majibu ya maisha. Ulikuwa unataka maisha mazuri, hayapatikani kwa waganga. Yuko mwenye pembe saba, mwenye macho saba, mwenye roho saba. Yeye amebeba utajiri wako, amebeba afya, amebeba watoto, amebeba ndoa.